Yiok iltung'anak karibu oleng enaa ntomonok,
Tunasema tunawakaribisha sana viongozi kama wakina mama.
nikijo kiata ake nchidai aja torrok oleng.
Tuna shida kama tatu.
Kiata shida e sipitali tukul,
Yaani tunaona kama hospitali ni shida kubwa sana, changamoto.
metumito nkera ang' orkordat,
Watoto wetu hawapati chanjo
kiata shida e shule,
na shule pia kama mwenzangu alivyosema, tunataka kuanzia la 4 kwenda juu.
kiyieu oldarasa le ong'uan. Tenepuo nkera ang' Pinyinyi,
Ndio watoto wetu wakienda Pinyinyi wanapoteseka sana, kwa sababu mpaka umpe kwa rafiki ndio mtoto apate hadi mtoto kurudi kwa sababu ya chakula.
kenya shida enkerai amu enilo aitaa nemetum endaa nishiku alotu aton tiang' tentiaraki shida enkoshoke metum endaa.
Na watoto kama 200 kwa sababu kuna shule nyingine shikizi tu kwa sababu ya umbali iko naye hapo tu nani hapo nyuma yenu ya hapa hapa ambayo sasa ni kama
Shikizi ya wapi? Ya Longido? Kwa ujumla ina watoto wangapi?
Jumla watoto wangapi ukijumlisha nani?
ina jumla watoto 220.
220. Shikizi.
Shikizi. Yaani nikijumlisha watoto wa hapa na pale.
Sawa, si shule
Ndio.
Si yote shikizi.
la kwanza zote, sio la kwanza mpaka la tatu zote.
La kwanza mpaka la tatu.
Mpaka la tatu.
Zote ni
Na Pinyinyi kuna bweni?
Hamna bweni.
hamna bweni.
Hamna bweni.
Ndio, hamna bweni.
Mpaka Moniki.
Ndio changamoto alionayo.
Ndio changamoto tulionayo mpaka Moni.
Monique.
Ngoja tutaangalia hata kama iko bweni hiyo ya Moniki, ni vyema wakapelekwa Moniki
Ili kama ikienda heri wao wanapelekwa Moniki, heri wao wanakwenda Moniki.
Ndio.
ili Moniki ya accommodate wanafunzi wa hapa kuliko wanafunzi waishie elimu ya chini mpaka pale ambapo tutaona kama tuna sababu ya kuweka bweni huku au tujenge darasa moja kwa moja huku huku, wanafunzi wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba eneo hili.
Wa hapa. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo itategemea na mazingira ambayo tutayaona. Ndugu zangu, ndio maana nilikuwa nasema tuje, msije mkawa mnapata historia tu kwa kuambiwa, kwa kusema tu tuna kitongoji sehemu fulani. Tunapowafikia wananchi ndio tunaweza tukafahamu changamoto zao, lakini vile vile tunaweza tukajua ni namna gani tunaweza tukazitatua hizi changamoto. Ukichukulia hiki kitongoji ni kitongoji kina watu wa kutosha tu, lakini ni kitongoji ambacho ni lazima upite uende nchi nyingine, alafu ndio unakuja kwenye hicho kitongoji, lakini bado huduma sisi ndio tunahitaji tuwapatie.
Sawa.
Ndio maana tumeamua tuwafikieni, kwa sababu huduma zetu lazima mzipate ninyi kama wananchi na raia wetu wa Tanzania, kwa sababu sensa mmehesabika Tanzania na kila kitu mnawajibika Tanzania. Kwa na sisi tunawajibika kuwahudumieni kama Watanzania na wananchi wa wilaya ya Ngorongoro na wananchi wa kata ya wapi?
Ndio.
Ya Pinyinyi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ninawaombeni na ninawapeni salamu kabisa za Mheshimiwa Rais, anawapenda na amenituma kwamba mwananchi yoyote nimfikie popote alipo na kuhakikisha tunamhudumia.
Tumepokea
Nimewaona watoto wazuri, watoto wadogo, wanakwenda vizuri. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, lakini tutajitahidi, tumeyapata ya kwenu.
Mimi kwangu nimefurahi kabisa ulipofika huku, yani nimefurahi kwa sababu nilipoona gari lebo pale nilisoma tu Ngorongoro na nilikuwa naenda Pinyinyi, nikasema wala wacha niende nifuate magari nione, kumbe ni kitu kizuri imekuja kwa sababu umetutembelea, tunakupenda.
Amina.
Lakini tunaomba kitu kimoja tu, yani masuala ya shule.
Okay.
Tunateseka kweli vile mwalimu amesema, tuna na hiyo hospitali kabisa.
na hospitali.
Tunaomba kabisa kwa uwezo ambayo Mungu amekupa na umepewa mamlaka na viongozi wako, nenda katukumbuke, ukirudi tu tuone mkono hiyo tu.
Waga tunaona serikali.
Yaani tumefurahi kabisa.